Bismillahi rahmani rahim. Tukiendelea na kipindi chetu cha Balaghatul Qur'anil Karim, ufasaha wa Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, katika Suratul Hijri aya ya 92 na 93 anasema fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Fawarabbika, na apa kwa Mola wako, lanasalannahum, wallahi tutawauliza amma kanu ya'malun, yale waliokuwa wakiyatenda, yani katika dunia. Tukija katika aya nyingine katika Suratu Safat aya 24, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, hakika wao ni wenye kuulizwa, yani matendo yao walioyafanya katika dunia. Sasa ukitizama aya hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ya Kiyama majini na binadamu watasimamishwa kwa ajili ya kuulizwa matendo walioyafanya katika dunia. Lakini tukirudi katika Suratul Rahman aya ya 39, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fayaumaidhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan, yani siku ya Kiyama hawatoulizwa madhambi walioyafanya, hawatoulizwa wanadamu wala majini yale madhambi walioyafanya. Aya tulizozisoma Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anakula kiapo kwamba wallahi tutawauliza binadamu na majini madhambi walioyafanya. Aya hizi nyingine zinasema siku ya Kiyama hawatoulizwa majini wala binadamu madhambi walioyafanya. Tukirudi katika Suratul Qasas aya 78, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yusalu an dhunubihimul mujrimun, wala hawatoulizwa waovu yale madhambi walioyafanya katika dunia. Sasa hapa tutaliwa namna gani? Kwenye Suratul Hijri aya 92 Mwenyezi Mungu anasema wallahi wallahi tutawauliza madhambi waliokuwa wakiyafanya. Ukirudi katika Suratul Safat anasema wasimamisheni, hakika wao ni wenye kuulizwa, yani matendo walioyafanya. Ukija kwenye Suratul Rahman aya 39 Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo hawatoulizwa madhambi walioyafanya binadamu wala majini. Sasa hapa tutaelewa namna gani? Ulama wanatuambia siku ya Kiyama itakuwa katika hali tofauti tofauti, itakuwa katika mawaqif tofauti tofauti. Sasa itafika hali ambayo kwamba watu bado kuulizwa yale matendo walioyafanya. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fayaumaidhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan wala yusalu an dhunubihimul mujrimun. Kwa nini? Kwa sababu bado haujafika muda wa kuulizwa maswali, lakini itakapofika ule muda sasa wa kuulizwa maswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, hakika wao ni wenye kuulizwa yale madhambi waliyofanya katika dunia. Fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Hata katika kanuni zetu za kidunia unakuta mtu ambaye kwamba ataka kwenda kusikilizwa kesi yake, akienda kabla muda wa kusikilizwa kesi hawezi kuulizwa kitu, atasubiriwa mpaka ule muda ufike. Muda ule ukifika sasa, anawekwa mezani, anawekwa kizimbani na kuweza kuulizwa yale ambayo kwamba ameshtakiwa nayo. Vile vile katika siku ya Kiyama kuna wakati watu hawatoulizwa walioyafanya. Kwa nini? Kwa sababu muda haujafika wa kuulizwa. Lakini utakapofika ule muda wa kuulizwa maswali, hapo ndipo watakapoulizwa maswali na vile vile kutolewa hukumu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu wa Qur'ani tunapoisoma tuweze kuifahamu na kuizingatia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.